Mzee Kambakamba, naona una durusu.
Niko taratibu taratibu napitia kitabu hapa.
Inaelekea msomi mzuri kweli.
Ah, subiri subiri kidogo, nani tena huyo? Ala shekhe. Wa alaikum salamu shekhe. Niko nyumbani nimekaa nimetulia hapa napatapata kailula she kailula. Napumzika pumzika. Au vijana dawa yake sisi twajua. Hiyo dawa yake sisi twajua. Nasema tena dawa yake sisi twajua. Sasa nisikilize. Hakuna cha panya rodi wala panya barabara wala rodi ya panya. Vyote navirekebisha. Mimi ndio fundi. Sio fundi, mimi ndio fundi na nakirekebisha mimi. Atatembea miguu masikioni. Sawa shekhe. Itifaki imezingatiwa. Hatuwezi tukasumbuka sisi. Ah, sio muda kusumbuka na vijana au binti yangu.
Naelekea mzee Kambakamba, wewe fundi mzuri.
Yani hayo ndo mambo yangu. Lazima tuwaelekeze vijana namna ya kuishi na watu.
Sasa mzee Kambakamba, huu mwezi wa Ramadhani, alafu nasikia unamwambia mtu lete chumvi ya mawe, sio kitu gani kitu gani, nimfundishie adabu. Huu si mwezi mtukufu lakini kwa nyinyi Waislamu.
Wanasema hivi, usipofunzwa na mamako, walimwengu watakufunza, na sisi ndo walimwengu, nataka tumpe elimu kijana.
Ah, kwa hiyo unashika nafasi ya Mungu.
Mimi nampa elimu, anayetoa elimu sio elimu anatoa mwalimu. Ina maana sisi ni walimu, sisi ndio wazee, sisi ndio wahenga, ndio tunawapa elimu vijana. Ndio kama hivyo.
Mimi najua ni mwalimu wa darasa. Mzee Kambakamba, mimi najua mwalimu wa darasa. Sasa tena unataka kumfanyia mtu kitu kibaya, unasema asiofunzwa na mamaye, ufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo unataka kufunza watu, unashika nafasi ya Mungu, si ndio?
Subiri nikuelekeze, nimekuelekeza mwanzo, anayefundisha ni mwalimu, sio Mungu.
Kwa hiyo kazi yako kufundisha watu.
Sisi tuko hapa tunawaelekeza vijana ni namna gani mtaishi na watu. Ina maana unapokuwa umekosea tunachukua nafasi ya kuelekeza kijana unatakiwa uishi hivi.
Mzee Kambakamba, Mzee Kambakamba umezidi.
Ni kawaida.
Hivi sasa saa ngapi kwanza?
Sasa hivi hii saa 8:30 hii. Saa 8:30 hapa navutavuta muda kidogo ifike masuala saa 10 hapo nikapate zangu swala.
Mzee Kambakamba, wewe mke una daku anakupikia nani?
Daku. Hilo swala la daku nalijua mwenyewe. Labda kama kuna swala lingine ambalo limekuleta tofauti na swala la kuuliza kuhusu swala daku na mke wangu.
Ah, mimi na mzee Kambakamba bwana, mimi naona mke una. Nataka nijue daku anakupikia nani?
Pengine sasa nikaa napoteza bahati daku hakuna kunipikia, pengine daku labda kuja kuwa ananisaidia.
Mimi najua sheria zenu Waislamu mpaka uwe na mke uliomuoa ndo akupikie daku. Sasa wewe mke una.
Mke uliyemuoa, mtu anapojitokeza kama wewe hapo, kama wewe hapo umejitokeza, unaweza kaja ukanisaidia.
Kwa hiyo mimi leo ruksa.
Leo ruksa.
Itaswihi kabisa.
Inaswihi.
Wenzetu Waislamu na mambo mengi nye.
Mna mambo mengi.
Oh, kama
Uislamu mwepesi ila watu ndio wanataka kufanya mgumu.
mtu kama haja kuoa uruhusiwi kumpikia daku.
Wewe ni kama binti yangu unaweza kaja ukanipikia, ukalala siku moja asubuhi kuondoka.
Ah, babu, tulale wote chumba kimoja mimi naye.
Hamna tatizo, unalala unaimarisha ulinzi wa nyumba. Mimi naweza nikatoka usiku kwenda msikitini kusali zile swala za usiku.
Mzee Kambakamba.
Tunajua sisi kwa sisi mashia sisi. Sisi wazee kidogo ambao tumesoma zamani tunaelewa fadhila zake.
Ah, mliosoma zamani nyinyi wazee wabaya. Ndio maana unaweza kumfanyia mtu hilo.
Kawaida.
Wanasema mzee Kambakamba ile ngobeko ya mtaa ile. Watu wanakuogopa unajua hapa mtaani.
Lazima niogope kwa sababu sisi ndo wazawa, sisi ndio wahenga, sisi ndio tunawaelekeza watu maarifa, sisi ndio tunawapa ujuzi, sisi ndio tunawaelimisha.
Ah. Basi na mimi nataka unipe ujuzi.
Ujuzi gani unataka kupata? Hapo ndo penyewe sasa. Sasa tuone.
Nataka nitoe sadaka yangu hapa. Ukitoa hela ndo ukipewa ujuzi unakuwa mzuri zaidi.
Sadaka ni kitu muhimu hapo wafanya vizuri.
Mzee Kambakamba apenda hela huyu.
Hapo umenifurahisha, hela ni kitu muhimu. Hii inaitwa Fanta, sema Fanta.
Ah, Fanta.
Simaanishi Fanta soda, namaanisha Fanta Shilu.
Ah. Nataka unipe ujuzi sasa leo mzee Kambakamba.
Hapo umenifungua moyo, umenifungua nyoyo, iko wazi, naweza kusema unachokitaji.
Nataka na mimi, kuna mtu alinibia simu yangu.
Simu.
Nataka huyu mkomeshe umvimbishe tumbo hilo.
Unataka ni kuvimbisha tumbo ndio kitu muhimu.
Umvimbishe tumbo aloniibia simu yangu.
Sasa tunamvimbisha tumbo na simu anarudisha. Ina maana inaweza kaleta simu mbili mpaka tatu. Kuna mtu mmoja kule Manzese tulimfanyia hivyo.
Ah?
Aliiba ni baskeli, lakini alileta baskeli tatu na milioni 1 kama zawadi.
Kwa hiyo na mimi utanifanyia nini? Simu na nini?
Hivyo vitu vinajulikana hapa. Ngoja tufanye kitu kinachotakiwa.
Ikirudishwa simu yangu napewa na milioni na mia.
Hivyo vitu vyepesi.
Babu.
Unamwona Diamond Platnumz pale alipo. Sisi ndo tumefanya mambo.
Wewe babu naukubali.
Yani kabla sijafika hapa.
Nipe tano babu, nipe tano. Mzee Kambakamba noma.
Hivi vitu tunavifahamu hivi.
Ah, wewe noma.
Yani kabla sijafika kukaa hapa Vingunguti mimi, kipindi tunakaa kwetu nyumbani Kigoma kule tunasoma.
Ah, kumbe babu mtu wa Kigoma.
Vitu kama vitu tumevisoma. Mimi mtu wa Kigoma, mtu wa Kigoma.
Ndio maana hapa mtaani watu wanalalamika, mzee Kamba Kamba ngobeko ya hatari ile.
Wanalalamika.
Maana nyinyi watu wanawajuaga mwisho wa reli.
Mimi ni mwalimu, mimi ni mwalimu, mimi ni ustadhi.
Ana aisee, wewe kweli mwalimu kweli.
Hapa nilikuwa napitia pitia kitabu kidogo juu ya masuala mazima ya funga.
Hiki kitabu gani babu?
Hichi kitabu hichi kidogo kina maandishi ya Kiarabu hichi.
Ah.
Hawezi ukafahamu maandishi ya Kiarabu kidogo.
Kinahusu nini?
Hichi kinahusu masuala ya daku, muda wa kufungua, muda wa kufuturu, nini kinahusu hichi.
Kwa hiyo muda wa kufuturu mnatakiwa mfuturu saa ngapi?
Muda wa kufuturu bwana ni kutokana na majira. Kwa mfano sisi hapa Dar es Salaam, jua wanawahi kuzama. Kwa mfano siku kuna mawingu mawingu, jua limezama hata saa 7 nafuturu.
Ah, na daku.
Daku inaweza ikatokea tu, unaweza kula saa 3, saa 4 usiku. Ila kwa mfano kuna watu wengine wanalala wanajisahau. Ukilala umejisahau, ukiamka tuchukulie mathalan labda saa 4:30 asubuhi, saa 5 unakula zako daku, unaendelea na funga.
Saa 4:30 asubuhi?
Saa 4:30 asubuhi inasui.
Ule daku saa 4:30 asubuhi?
Inasui.
Sasa utakuwa umeshiba babu, mbona mzee Kamba Kamba hapo umenifunga kamba.
Nia ni kitu muhimu. Na kufunga kamba uko peke yako, sijashika kamba hapa, mimi nakufunga na kitabu hichi. Hichi kitabu ndo kimeeleza.
Ah, babu, hapo sikubaliane na wewe. Daku saa 5 asubuhi?
Daku saa 5.
Ah, babu mimi na wasiwasi wewe, hiyo minywele hiyo na huo mkanzu uliovaa inaelekea wewe sio Msilamu.
Hiyo ni kwa mtu hizi ni mvi hizi. So, mimi ni Mwislamu.
Msilamu asemi kula daku saa 5, mimi sijawahi kusikia.
Wewe hujasoma huko upande wetu, ungekuwa umesoma kama mimi ungefahamu.
Mimi nitaendelea kuuliza babu.
Endelea kuuliza uliza kwa watu kwa atakapojua vizuri, lakini kile unachokipata kwangu ndo utakipata kwa hapa mtaani. Mimi ndo mwalimu mkubwa madrasa nilofundisha.
Unafundisha madrasa gani na mimi nije kusoma?
Kuna madrasa zaidi ya tatu nafundisha.
Wewe mzee Kamba Kamba.
Ukiwa Magomeni pale kuna madrasa nafundisha. Ukiwa Buguruni pale kuna madrasa nafundisha. Mpaka Kariakoo mule una madrasa nafundisha.
Aise. Mzee Kamba Kamba wewe noma. Wewe mzee Kamba Kamba noma.
Ndio mimi mwalimu.
Nimekukubali. Na mimi nataka nikisilimu tu nije nisome kwenye madrasa yako.
Yani anaweza kukusilimisha hata sasa hivi nikaanza kufundisha hapa hapa.
Jina unanipa nani?
Jina naweza kukupa lolote. Naweza kukupa jina Bangladeshi.
Ah, sitaki.
Jina zuri kabisa hilo.
Lingine?
Jina lingine Magdalena.
Ah, mimi sitaki hilo.
Wewe basi ndakuita Joyce.
Sasa hilo sinakuwa tena vile vile. Mimi si Mkristo, nataka kuwa Mwislamu.
Yaani unakuwa Joyce, utakuwa kwa Muislamu, Joyce ni jina.
Ah, mimi nataka Rahma.
Unataka Rahma. Unachagua majina makubwa na elimu wewe.
Ah, si ndio babu nimekwambia unifundishe. Si nimekwambia unifundishe babu.
Sasa basi njoo baadaye.
Saa ngapi?
Sasa hivi maki naona muda kidogo, muda umetaradadi.
Saa ngapi?
Lakini njoo baada ya swala magharibi saa 10, baada ya swala magharibi saa 10 uje.
Ah.
Swala magharibi saa 10.
Haya babu, bye.
Basi safari njema.
Ah, babu.
Nashukuru kwa sadaka yako.
Haya.